Rai imetolewa kwa wataalamu wa afya hapa nchini kuwa na mikakati ya pamoja itakayorahisisha kupunguza vifo vya mama na mtoto, kwani katika takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa kulikuwa na vifo vya akina mama vitokanavyo na uzazi kwa mwaka 2020 vilikuwa 1,640 na mwaka 2021 vilikuwa 1,588. Rai hiyo imetolewa Januari 16, 2023 mkoani Kilimanjaro na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu katika kikao cha wataalamu wa afya kanda ya kaskazini kinacholenga kujadili namna ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi wa mama na watoto wachanga.
Lengo la Serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba vifo havitokei ama tunavipunguza kwa kadri vile tunavyoweza. Kwa hiyo jukumu hili ni jukumu lenu, na leo mko hapa kwa siku mbili mnajadili. Kwa hiyo nataka niwaombe mjadili kwa mapana sana, na nyewe kwa sababu ni wataalamu, basi muhakikishe kwamba mnazungumza kwa kina na kwenda kushauri sasa, kama ni kina mama na kama ni bado watoto wachanga yani ushauri wenu ni muhimu sana katika kupunguza swala hili la vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo ninachowaomba madaktari wetu na wauguzi kuhakikisha kwamba tunajiwekea mikakati na kuwasaidia kina mama wajawazito mapema kabla haijafikia hatua ya kumpoteza mtoto wake ama yeye mwenyewe. Kwa hiyo msisitizo wangu, wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapunguza. Tumeona kwenye takwimu zile Kilimanjaro na Arusha ndo wako juu, lakini Tanga wamejitahidi sana kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo tukikutana tena mwakani, nimewaambia kwamba lazima tuhakikishe hizo takwimu zinapungua kwa kiasi kikubwa sana, kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo hili.
Na hapa mkuu wa mkoa anafafanua takwimu za watoto waliozaliwa wafu.
Takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa kulikuwa na vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi kwa mwaka 2022 vilikuwa 1,640 na mwaka 2021 vilikuwa 1,588. Aidha, takwimu za watoto waliozaliwa wafu ilikuwa 17,339 kwa mwaka 2019. Idadi ya vifo hivi katika kanda ya kaskazini ilikuwa 150 kwa mwaka 2020, vifo 175 kwa mwaka 2019 na vifo 135 kwa mwaka 2022.
Afisa programu Wizara ya Afya, Idara ya Afya Uzazi, Mama na Mtoto Jacqueline Dashau amesema kama wataalamu wa afya wataendelea kuhakikisha wanatoa mafunzo, huku mratibu wa afya ya uzazi, mama na mtoto kanda ya kaskazini Haikamesia Malisa akisema wataendelea kutoa huduma za afya kwa weledi.
Ya wizara, kama tumeshaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha serikali yake imejenga vituo vingi vya afya katika kila mkoa, hospitali za mikoa. Mkuu wa mkoa amelileta hoja kwamba kuna lugha ambazo zisizopendeza kwa baadhi ya watumishi. Katika kuboresha au kuondoa na changamoto hizi, watoa wawezeshaji na wakufunzi mbalimbali katika kada mbalimbali wanatoa mafunzo ya jinsi ya kutoa huduma staha kwa wajawazito pia na kwa watoto wachanga.
Na katika kikao chetu cha leo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amekuwa mgeni wetu rasmi na ndio ametufungulia kikao, na mambo makubwa ambayo ametukumbusha kwa siku ya leo ni kuendelea kutoa huduma kwa weledi na kutumia ujuzi. Ametukumbusha pia kuepuka lugha mbaya wakati wa kutoa huduma, na pia tutakapokaa kikao cha leo tunatarajia kwamba baada ya kujadili na kuona vifo ambavyo tumeona kwamba bado havijapungua kwa kiasi ambacho kinaridhisha, tutaenda kuweka mipango kazi ambayo tutakwenda kuifanyia kazi, na tunategemea kwamba tutakapokutana tena kikao kama hiki tuone basi kwamba takwimu hizi zimebadilika.
Na baadhi ya waratibu wa afya ya uzazi, mama na mtoto wakawa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Fatina Rashidi, ni mratibu wa afya uzazi na mtoto wa mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa hiyo sisi kama wataalamu tutakaa pamoja na kuhakikisha kwamba tunabaini vile vifo ambavyo vinazuilika visiweze kutokea.
Kwa majina naitwa Belinda Mumbuli, ni mratibu wa afya ya uzazi na mtoto kutoka mkoa wa Arusha. Na sisi katika yale yote yaliyotuasa katika hotuba yake, tunaahidi kwamba tutaenda kuyafanyia kazi ili basi pale ambapo tunaweza kuzuia kifo kisitokee, basi tuweze kukizuia kitokee kile ambacho basi imeshindikana.
Jina naitwa Peter Martin Chambo na mwakilisha mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunatarajia kwamba zile idadi tulizokuwa nazo za kipindi hiki cha mwaka 2022 kwa mwaka 2023 zisijirudie, ziwe chache au viishe kabisa, kwa sababu sisi tunatamani pia kusitokee kifo cha mama mjamzito wala mtoto mchanga. Hiyo ndio matamanio yetu.
Ikumbukwe kuwa sababu mbalimbali zinazochangia kuendelea kutokea kwa vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi pamoja na vifo vya watoto wachanga ni pamoja na kutokwa damu nyingi kabla na baada ya kujifungua, kifafa cha mimba na madhara ya dawa za usingizi. Hivi kikao cha wataalamu wa afya kanda ya kaskazini kutoka mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Tanga kimekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo uongozi na uwajibikaji ni chachu katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto. Faustin Gimu, Kilimanjaro.